Uko wapi? Uko wapi? Hello? Hello? Kama uji njoo, kama uji mimi niache nifanye show. Njoo basi. Basi acha mimi niendelee na show sasa. Okay, nyamaza. Unataka nini? Mama? Mama hayupo hapa. Okay. Nyamaza. Nikupe nini mwanangu?
Nataka story.
Story. Story sina. Unataka nini mwanangu? Nyonyo. Mimi ni baba yako, sina nyonyo. Sasa naomba nikuimbie na ndio unaweza ukasinzia. Nikuimbie? Okay. Huu wimbo nikikuimbia mara nyingi huwa unasinzia na watoto wanaofahamu. Inaitwa Twinkle Twinkle Little Star. Wakati nakuimbia nafikiri utasinzia rafiki yangu, sawa eh? Sijui uko wapi. Unanisikia? Unanisikia? Okay, utasinzia? Okay, tuimbe. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Atakuwa amesinzia, sio eh? Kumbe hajasinzia. Makofi mengi sasa wakati namleta rafiki yenu. Okay, mnamwonaje rafiki yenu? Mwambieni hi. Wasalimie Kristo, waambie Bwana Yesu asifiwe. Waambie Bwana Yesu asifiwe. Oh. Waambie Bwana Yesu asifiwe. Waambie Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio useme Bwana Yesu asifiwe. Ujue nitakugeuza uwe jiwe.
Jiwe gani?
Jiwe la msingi.
Msingi gani?
Msingi wa nyumba.
Nyumba gani?
Ghorofa.
Ya ngapi?
Ghorofa ya 40.
Si ujenge niwe mkote.
Okay, jitambulishe jina lako, naitwa nani?
Naitwa Kidorido.
Kidorido. Okay, naomba wasalimie watoto.
Shikamoo watoto.
Okay, sasa Kidorido, wewe unaweza kufanya nini katika dunia hii?
Mimi naweza kuimba.
Wewe ni mwimbaji? Unaweza kuimba nini? Okay, nikuhesabie moja mpaka tatu uimbe. Moja, mbili, tatu. Okay, nikisema mpaka tatu tunaanza kuimba, sawa? Moja, mbili, tatu. Oh yeah. Oh yeah, yeah. Oh yeah. Oh yeah, yeah. Oh yeah. Ndio nini sasa? Wimbo wako unaitwaje? Wimbo unatufundisha nini? Exactly. Unajua ukitaka uweze kuimba vizuri kwanza lazima unajua do re mi fa sol la ti do. Tunafahamu hiyo? Okay, sema do re mi fa sol la ti do. Yaani wewe ndio uanze kuimba, sema do le mi fa sol la ti do. Aya, imba. Okay, tunayo hadithi moja ambayo naomba tusaidiane kuieleza. Hadithi yenyewe Watoto naomba mketi, alikuwa anaruka, anaweza akaruka sasa hivi. Nimesema anaitwa nani? Mtu wetu anaitwa nani? Sema Daniel. Sema Daniel. Sema Daniel. Daniel. Okay, Daniel. Sasa zamani hizo alikuwepo mfalme mmoja anaitwa Dario.
Danieli, Dario, Daudi, Dario.
Dario. Alikuwa anaitwa nani? Dario, sawa eh? Nani? Okay, huyu mfalme alitokea kumpenda sana Daudi. Kumbe unajua, nilikuwa nataka nione kama unakumbuka. Alitokea sana kumpenda Daniel. Wote tuseme Daniel. Seme Daniel. Wote tuseme. Sema Daniel. Sema Daniel. Okay, fine. Sasa wakati anampenda sana akamwambia, ninataka uwe mtu wa tatu katika utawala wangu, kwa sababu alikuwa na majimbo kama 120. Kwa hiyo kulikuwa na watawala kama 120. Watawala mia na ngapi? Watawala mia na ngapi? Walikuwa kama maliwali 120. Walikuwa watawala wangapi? Okay, fine. Sasa wale wenzake wakamwonea wivu, wakaona nini? Wakaona nini? Unajua maana ya kuona wivu? Hebu ona wivu tuone. Nimesema uone wivu. Huo sio wivu. Mtu akiona wivu unakuwa ndani, lakini anakuwa anakuchukia, si ndio? Umeelewa? Sasa umeelewa? Okay, wanasema hivi, wote ambao mmesimama mnaziba wengine ambao hawaoni, naomba wote tukae. Sawa, watu wazuri? Ninaomba wote tukae. Asante sana kwa kukaa watoto wazuri. Naona ameona wivu ndo anajishika hivi. Kumbe akiona wivu watu wanajishika hivi. Okay. Sasa yule Daniel alipata kibali mbele za mfalme, si ndio? Si ndio? Alafu wale wengine wakamwonea wivu. Wakaona nini? Nimekwambia unajua maana ya kuona wivu? Aya. Wakapanga wamuue. Wakapanga wafanyeje? Okay. Basi ikatoka sheria ambayo walijua Daniel ataivunja. Walijua Daniel atafanyaje? Daniel atafanyaje? Okay. Wakasema, mfalme, mfalme, tunaomba ndani ya siku 30, ndani ya siku ngapi? Ndani ya siku ngapi? Asiwepo mtu wa kuabudu kitu kingine, miungu ama nini, ila kuabudu wewe. Siku ngapi? Aya. Halo? Halo? Usisinzie, story yetu ndio inaisha. Kwa hiyo tulia, tulia, naomba utulie. Sawa? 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 Acha kuniiga. Stop it. Stop it. Haya, sasa walichokifanya wakatunga sheria ambayo ilikuwa ni ya siku ngapi? Siku ngapi? Siku ngapi? Tumesema 30, sawa? Asiwepo mtu kufanyaje? Kuabudu Mungu wa kweli ama vyovyote ila mfalme tu, sawa? Okay, Daniel alipoisikia hiyo, nafikiri Daniel alikubali au alikataa? Kwa nini akubali wakati Mungu ni mkubwa? Aliendelea kumwabudu Mungu, sawa eh? Tena akafungua madirisha yake, akawa anapiga tu ibada yake kama kawaida, kama
Kama kawaida.
anapiga ibada kama kawaida, kama nini?
Kama kawaida.
Sawa.
Kama kawaida.
Walichokifanya wakaenda kumwambia mfalme, wakamwambiaje? Sheria kwanza, walimwambia sheria itungwe ili atakayevunja hivyo atupwe kwenye tundu la nini? La simba, sawa sawa, eh? Kwa hiyo walipomuona anamuomba Mungu wake, wakaenda.